Karibu Ramani TZ. Leo tunaiangalia hii nyumba ya vyumba vinne. Ni nyumba ndogo lakini ina wingi wa vyumba na vyumba vyake ni vinne. Na pia ramani hii inakaa kabisa katika kiwanja kidogo kile cha futi 50 kwa 40, kwa sababu futi 50 kwa 40 ni takriban mita 15 kwa mita 12 au mita 13. Kwa hivyo kama kiwanja chako pia ni kidogo kiasi cha mita 15 kwa 15, pia ramani hii inakaa, kwa sababu ramani hii ina upana wa mita 9.5 na urefu wake ni mita 12.5. Kwa hivyo kama una kiwanja kidogo pia ramani hii inakaa. Huku juu ni balcony kama unavyoiona, either uiweke au usiiweke kwa wale ambao wanahitaji kusevu gharama. Kwa hivyo hapa ambapo pamemwaga zege unaweza ukafunika na bati kadhalika. Kwa hivyo baada ya kuangalia nyumba kwa nje, huu ni wakati mzuri sasa kwenda kuangalia mpangilio wake wa vyumba jinsi ulivyokaa kwa ndani. Nikukumbushe tu wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Ramani TZ, ikiwa bado haujasubscribe chaneli hii, basi bonyeza button ya kusubscribe, lakini ikiwa utaipenda video hii pia usisite kulike na kushare video hii kwa wale unaowapenda. Hii ni balcony na hii ni veranda mbele kama tunavyoiona. Ina muonekano mzuri kabisa, ina cave kama unavyoona, na hii ndio spiral ngazi ya kutupandisha kule juu. Tuingie katika vyumba kwanza. Hii ramani ina matofali ya foundation 1250, lakini matofali yake ya ukuta ni matofali 1667 na mabati ikiwa ni mabati ya 53. Ina unafuu wa gharama, na hii ndio sebule kama unavyoweza kuiona. Kulia hapa kuna vyumba viwili ambavyo vyote ni self. Chumba cha kwanza hiki kina choo chake cha ndani kama unavyoweza kuona mpangilio wa kitanda na kabati lake. Ni nyumba ambayo kwa wale watu wasiopenda vitu vikubwa inafaa, kwa sababu ni kitanda chako na kabati lako, maisha yanakuwa yanaendelea kama hivi. Inakuwa ina nafasi nzuri tu ndogo, haina mambo mengi. Kwa wale watu wasiopenda israfu, hii nyumba inawafaa sana. Na hiki ni chumba cha pili kadhalika, kina choo chake hapa kama tunavyoona. Na hiki ndio kitanda cha futi 5 kwa 6, na hii ndio kabati lake. Hivi vyumba ukubwa wake ni mita 3 kwa mita 3, kwa maana ya futi 10 kama unavyoweza kuona udogo wake ndio hivi ilivyo. Kwa ndio maana ni nyumba ya vyumba vingi, lakini ina uwezo wa kukaa kwenye kiwanja kidogo, lakini pia inatosha, kwa sababu kama unaweza kuona. Na huu ndio mpangilio wake katika upande wa jiko. Hii ni meza ya chakula na pale kuna cabinet kwa ajili ya mapishi, na huu ndio mlango wa kutoka nje. Haina veranda kubwa huku nje, ni kiveranda kidogo kiasi cha kuwaruhusu tu wamama kukaa hapo na mwingine kukaa kwa ajili ya kumsuka mwenzake. Kama unaweza kuona veranda ilivyokaa, haina ukubwa, ni ya kujikingia na mvua. Tukirudi katika upande wa vyumba kule, baada ya kutoka dining, kama unaweza kuona sebule yake. Tukienda katika hivi sasa ni vyumba viwili ambavyo kulia hapa ni chumba na kushoto ni chumba. Hii mbele ni public toilet ambayo inatumiwa na chumba cha kulia hiki ambacho ni chumba single chenye kitanda na kabati lake kama hivi, kama unaweza kuona. Ehe. Na pia hiki chumba pia ni single kama unaweza kuona kitanda chake na kabati lake. Nyumba ndogo nzuri kama unaweza kuiona. Na vyumba vyote ni futi 3, ni futi 10 kwa maana mita 3 kwa mita 3. Baada ya kumaliza kukuonyesha nyumba, nikupeleke tu kule juu kwenye balcony angalau ukapate kupunga upepo kidogo. Lakini wakati huo nikukumbushe, ikiwa utaipenda ramani hii basi usisite kutupigia kupitia namba zetu za 0679 25 36 40. Pia namba hizi ziko hapo kwenye jina la hii video. Kama unaweza kuangalia nyumba, tupanda juu kidogo huku kwa kutumia hii ngazi yetu hapa, tukaangalia huko juu kuna nini. Ni sehemu tu ya kukaa wakati wa jioni au wakati wa asubuhi kwa ajili ya kupata lile jua lenye vitamin. Kwa mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Nikukumbushe kama ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi usisite kusubscribe na kulike video hii Ikiwa kuna swali au oni lolote katika hili, pia usisite kucomment. Pia usisite kucomment. Usisite kucomment. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Ramani TZ. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Alamsiki.